Usimamizi imeandikwa 100%. Uone kwamba ukiangalia 2025, 2026 na hii hapa sasa hivi 2026, 2027 kote kuna namba 100. Maana yake ufanisi umebaki pale pale, kitu ambacho hakiakisi zile kazi ambazo zinaonekana, na hakuna baseline wala performance indicators zinazoonyesha kwamba taasisi hii ya Mufti imefanya kazi kwa kiasi gani na performance yake haionekani kwenye hizo randama. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kama tunataka kuifanyia kazi ofisi ya Mufti, basi tusinajisi ofisi ya Mufti. Tusiseme uongo kwenye hizi randama, kwa sababu kuna masuala mengi ambayo nambari hazijakaa sawa, lakini unaweza kukuta nambari zimewekwa very strategic, zimepambwa pambwa. Unakuta kuna hapa kumepungua 50, hapa kumepungua 2, namba ambazo ni rahisi sana kuzichakata. Unakuta 250 kesi, huku kuna ongezeko 200, 300, au unaweza kukuta 300 ni kwa 350. Kwa hiyo katika namna hiyo tuangalie vizuri ni namna gani tuichukulie ofisi ya Mufti kama ni sehemu ambayo inaweza ikatujaji kwa namna yake. Lakini kitu kingine ni kushuka kwa utendaji. Utendaji umeshuka, lakini bado ukiangalia kwenye hotuba waziri anasema, anaiita kama ni mafanikio. Anasema migogoro na fatwa zimepungua. Yaani unaposema migogoro imepungua haimaanishi kwamba migogoro imetatuliwa. Migogoro kupungua na migogoro kutatuliwa ni vitu viwili tofauti. Unapopunguza migogoro huku nyuma, angalia kwenye background, angalia kama wale wenye migogoro, je, wamepatiwa haki zao au wanaogopa kwenda kwa sababu migogoro ile haitatuliwi kwa wakati. Kwa hiyo ni kitu kingine. Lakini ukiangalia kuna takwimu ambazo zinajipinga. Ukiangalia kwenye randama kuna sehemu wamesema idadi ya watu waliopatiwa mafunzo ni 100 itakapofika 2027. Lakini hapo hapo ukiangalia upande wa pili wa randama haisemi 100, inasema 240 katika programu hiyo hiyo. Kwa hiyo tuiangalie ni namna gani tunaweza tukaiweka sawa ili mwisho wa siku wakati tunapitisha haya mafungu iwe ni nambari ambayo imeonekana kwenye hotuba na ile ambayo inaakisi kwenye randama. Lakini swala jingine ambalo nilitaka nilizungumze kwenye ofisi ya Mufti ambalo halikutajwa kabisa ni walimu wa madrasa. Tuone kwamba watu wengi na ni jamii yetu ya Kizanzibari sote tunapita madrasa, lakini ukiangalia walimu wengi sana hawana maisha mazuri wala hayakisi yale yani maisha yao yalivyo na elimu ambayo wanaitoa. Ofisi ya Mufti imefanya mafunzo tu, na mafunzo haya yamesema kwamba watu zaidi ya 400 wamepatiwa mafunzo. Lakini ubaya zaidi wamesema kuna syllabus ambazo zimetengezwa kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa madrasa, lakini mpaka ilipofika robo mwaka tayari robo mwaka bado robo mwaka tu kumaliza mwaka wa fedha, lakini 25% tu ya syllabus iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa madrasa ndio imekamilika. Na ukiangalia kuna miezi mitatu tu iliyobaki wakati tunamalizia huu mwaka wa fedha kutokana na hii ripoti. Lakini ukiangalia hata hayo mafunzo yaliyowekwa hayakuwekwa ni mafunzo ya aina gani, walimu waliopata hayo mafunzo wanatoka sehemu zipi katika visiwa vya Unguja na Pemba, lakini hayo mafunzo yalitolewa wapi? Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama unasema utawapa mafunzo, lakini kuna nyenzo muhimu sana ambazo walimu wa madrasa wanahitaji. Licha ya kuwa na syllabus, unaweza kuwa na syllabus nzuri, lakini kama huna maslahi ya mwalimu, halipwi posho, mwalimu halipwi mshahara, wala mwalimu hana bima ya afya, basi hatuwezi kumretain mwalimu akafundisha miaka na miaka katika kukaa pale na ukasema anaweza kuwa na maisha mazuri. Unaweza kukuta mwalimu anatafundisha lakini baadaye ataenda kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya kujipatia riski. Kwa hiyo tuone ni namna gani ofisi ya Mufti ikishirikiana na Wizara ya Elimu kuweza kuirasimisha elimu ya madrasa ili angalau walimu wetu wa madrasa wanapofundisha wawe wanafundisha elimu ambayo tayari ipo imerasimishwa na serikali inaitambua, lakini pia kuongezea maslahi yao ili elimu hii iwe na itufunze zaidi. Lakini katika sehemu ya mwisho ambayo nitaka kuchangia ni sehemu ya Kamisheni ya Utumishi wa Umma.